Hii aya. Mtu alikuwa anauliza ile hadithi ya Allah kushuka ni namba ngapi kwenye Sahih Bukhari 1145. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala, anashuka Mola wetu kula lailatin ila samai dunya, kila usiku mbingu ya duniani. Hina yabqa thuluthu llaili lakhir, kunakobakia kipande cha mwisho, kipande cha tatu cha usiku wa mwisho, kipande cha tatu cha mwisho usiku, ndo anasema fayaqulu man yad'uni fastajiba lahu, yuko wapi mwenye kuniomba nimuitikie? Waman yasaluni fau'tiyah, yuko wapi mwenye kuniomba dua nimpe? Waman yastaghfiruni faughfira lahu, waman yastaghfiruni faaghfira lahu, na yuko wapi mwenye kuniomba msamaha nimsamehe? Lakini mzee wangu hapo, dada yangu hapo, kaka yangu, kuna koroma, kuna koroma. Afwan, afwan ya Abu Uthaymeen, umefanya makosa. Ndio wakati panapobaki saa 3 usiku uishe, ndio wakati wenyewe huo wa kuomba dua msamaha, ile kosa lako Allah kuvutie. Uko na jambo naomba hujapewa, shekhe, ndio wakati wenyewe huyo kuomba. Unakoroma tu, una dua yako unataka ikubaliwe, ndio wakati wenyewe huyo, uko na koroma tu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusali sala ya usiku katikati ya usiku, sala ya usiku ya Mtume na sala bora kama kile wanavyosema fuqaha, sala bora ya usiku ni kuisali katikati ya usiku. Sala ya usiku wakati wake bora ni katikati ya usiku. Kisha ukishamaliza zile raka zako nane, lala. Amka zile saa 3 za mwishoni usiku, ndo amka, sali witri yako, komoa dua yako, ndo wakati wenyewe. Ndio kisi Mtume alikuwa anafanya. Akamuuliza Aisha, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya usiku ilikuwa ni vipi? Aisha akasema, ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala 11 rakaa fi Ramadan wa fi ghairi Ramadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kusali sala ya usiku ndani ya Ramadhani au hata nje ya Ramadhani zaidi ya raka 11. Yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, thumma yusalli arba'an fala tasal an husnihinna wa tulihinna, thumma yutir thumma yanam. Alikuwa anasali rakaa nne ndefu nzuri za utulivu, kisha anasali zingine nne ndefu nzuri za utulivu nane, kisha analala. Yaani ni katikati ya usiku ndio anasali hizi rakaa katikati ya usiku, maana yake kisha maliza kusali isha, anapumzika, analala kidogo, anaamka katikati ya usiku. Kama sisi hivi kwetu alfajiri naingia saa 9:30 takriban, saa 9. Magharibi naingia saa 2:30, saa 2, saa 3, saa 4. Una wakati tuko hiyo saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Aya ni saa takriban saa 5, saa 5, saa 6 ya usiku ndio wakati bora kwa huku Ulaya wa kusali sala ya usiku, kwa sababu ndio katikati ya usiku. Na nchi yenye huko wewe sabia kuanzia magharibi, sabia kuanzia magharibi mpaka alfajiri, sabia kuanzia magharibi mpaka alfajiri, katikati ndio wakati wa kusali sala ya usiku.
Katikati ndio wakati wa kusali sala ya usiku. Kisha kama utaweza kuamka panabaki kidogo alfajiri yenyewe, acha witiri yako iweke huo wakati huo ndio wakati wa dua kukubaliwa. Sawa. Kwa hiyo hizo zote ni hadithi za kuonyesha sifa za Allah ambazo Ahlusunna wal Jamaa wenyewe hawasikii haya kuzitamka kama jinsi zilivyokuja kwenye aya na kwenye hadithi, lakini wenzetu walipoenda kusoma falsafa, falsafa ikaonyesha haya, wakawa hawasikia, wanasikia uoga, wanatetemeka kusema jinsi aya inasema na Qur'an inavyosema. Sio kama hivi mimi wakinisikia sikia amsifia kweli, anamsifia Allah hivyo, Allah ni mwanadamu, Allah anakuja. Famanhaju ahli sunnati wal jamaa fi imani billahi ta'ala yatalakhas, kwa kifupi, ahli sunna wal jamaa kumwamini Allah wanafupiza imani yao katika bil imani aljazim, wanaamini Allah imani thabiti, wal iqrari alkamil, na kukiri kulikokamilika, wataslimi tam, na kujisalimisha kulikotimia, bima akhbara bihi Allahu ta'ala fi kitabihi, jinsi Allah alivyotukhabarisha kwenye kitabu chake, wa akhbara bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi, na jinsi alivyotamka mtume wake kwenye sunna zake, wal amala bihima min jamii wujuhihima, na kuviweka hivyo vyote kwenye vitendo kwenye nyanja zote, min duni ilhadin, bila ya kukataa au tahrifin au kupindisha au tawilin au kubadili au ta'tilin au kupinga au takyifin au kutafuta namna. Sasa kama Allah kweli anashuka, anashuka aje sasa? Wenyewe waendi popote. Wa min duni taraddudin au shakkin au raibin, hawana shaka kwa hilo, hawasiti, hawana hata dhana mbaya wala mchanga. Allah chasema wenyewe wanakubali. Bal imanun wa taslimun wa amal, wanaamini, wanajisalimisha, wanaweka kwenye vitendo, wanasonga mbele, hawangoji kusikia falsafa yenyewe inasemaje. Kama qala al-Imamu at-Tabi'i al-Faqih Muhammad ibn Muslim az-Zuhri rahimahullah ta'ala, kama jinsi alivyosema Imamu al-Faqih at-Tabi'i katika wanafunzi wa masahaba Muslim Muhammad bin Muslim az-Zuhri anasema min Allahi risala, kutoka kwa Allah ujumbe umetufikia, wa ala rasuli albalagh, na mtume akatufikishia, wa alaina taslim, sisi sio kuanza kutafuta na kutumia akili zetu na kuchakachua kivipi. Sisi ni kujisalimisha na kukubali. Maneno makubwa kweli wallahi, na nimewekea hata alama hapa, nikasema ni mazuri sana yanukuliwe. Wa kama qala al-Imam al-Hafidh al-Hujja Sufyan ibn Uyayna rahimahullah. Al-Imam al-Hujja Sufyan ibn Uyayna anasema kullu ma wasafa Allahu ta'ala bihi nafsahu fi al-Quran faqira'atuhu tafsiruhu la kayf wala mithl. Kila ambavyo Allah amejisifia nafsi yake, alisifia nafsi yake kwenye Qur'ani, kusoma ndio tafsiri, ndio maana yake, bila kutafuta namna vipi iko vipi wala inashabihiana na nini au mfano aje, mfano gani. Mtu akija akikwambia Allah anasema Arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa huruma kwenye arshi amestawi, maana yake nini? Mwambie maana yake amestawi, mwingi wa huruma amestawi, ndio maana yake. Mtu akisema mbona Allah anasema bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili imefunguka, Maana yake ni maana yake mikono yake miwili imefunguka. Lima khalaqtu biyadayya, Ibilisi unakataa kumsujudia yule ambaye mikono yangu miwili imemuumba. Maana yake nini? Maana yake mikono miwili ya Allah imemuumba. Yani gisi Allah ametamka ndio maana yake. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah Mola wako atakuja na malaika safu safu. Hii aya Allah kuja maana yake nini? Maana yake kuja, maana yake Allah atakuja. Hakuna tena mambo yengine, hakuna mambo ya logiki. Hivyo hivyo gisi Allah alivyotamka ndio maana yake. Hawa ni wanafunzi wa maswahaba, wanafunzi wa matabi'i, masalafu saleh. Haingoji uweke entre parenthèses, haingoji uweke mbano.
Kufufuliwa watu na malaika watakuja
Wakama qala al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, Imam Shafi'i anasema amantu billah, nimemwamini Allah, wa bima jaa anillahi ala muradillah, na nimeamini yale yametoka kwa Allah, yamekuja kutoka kwa Allah kama jinsi Allah alivyotaka.
Majina
Wa amantu bi rasulillah, na namwamini mtume, wa bima jaa an rasulillahi ala muradi rasulillah, na yale yaliyotoka kwa mtume kama jinsi mtume alivyotaka kuyafikisha. Yani namwamini Allah na yaliyokuja kutoka kwa Allah kwenye Qur'ani jinsi Allah alivyoyasema,
kujua ni namna gani,
na hivyo hivyo namwamini mtume na yale yaliyokuja kwa mtume kama jinsi mtume alivyoyatamka. Waqala imamu dari lhijra Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, imamu wa nyumba ya muhamo
lakini wenzetu maskini
Malik ibn Anas anasema, Allah mrehemu, iyyakum wal bid'a, jilindeni na uzushi. Qila wama albid'a, wakaambia uzushi ni nini? Qala rahimahullah, akasema Allah mrehemu, ahlul bid'a humu alladhina yatakallamuna fi asma'i llahi, watu wa bid'a ni wale ambao wanazungumza kilojiki, kiakili kwenye majina ya Allah.
kasema watu
Yatakallamun, tafsiri yake bisikia almutakallimun, wanakuwa nakusudia wanaotumia akili kwenye aqida,
niliwasomea jana
ni wale ambao
kanuni
wanathibitisha majina ya Allah kutumia akili zao, wasifati na sifa zake, wa kalamihi na maneno yake. Maneno ya Allah wanasema kwamba Allah hazungumzi, bali Allah akitaka kuzungumzisha unasikia anakuweka kwenye nafsi yako maneno yake, hautasikia sauti yake. Ndio wanasema wa ilmihi, kuhusu elimu ya Allah wanaizungumza kwa kilojiki, wa qudratihi, na uwezo wake. Wala yaskutuna amma sakata anhu sahaba, hawanyamazi na kutosheka walivyosema maswahaba. Hao ndio watu wa bid'a, wanataka kuwa time kuwazidi maswahaba. Watu wa sunna wenyewe wanasemaga jinsi maswahaba walivyosema ni hivyo hivyo, hatuzidishi. Watabiuna lahum biihsan, na matabiin. Hizo ndo aqida salama, ndo aqida za masalaf.
Hatutawapa maendeleo.
Wasaala rajulun imama Malikan rahimahullahu an qawli llahi tabaraka wa taala arrahmanu ala alarshi istawa kaifa istawa. Mtu mmoja alikuja kwa Imam Malik akamuuliza, mwingi wa huruma juu ya arshi amestawi vipi? Faqala alistiwau ghairu majhul.
Moja
Imam Malik akamjibu akamwambia, kustawi ni jambo linajulikana katika lugha. Yuko Allah, yuko juu ya arshi, yuko kila mtu asikia maana ya kuwepo, linajulikana. Walkaifu ghairu maqul, ama namna alivyo ilo aliingia kilini, akili hailifikii. Walimanu bihi wajib, na kuliamini hilo ni lazima. Wasualu anhu bida, na kuuliza kivipi amestawi ni bid'a, sababu maswahaba wakuuliza tosheka na kisi maswahaba walivyotosheka. Wama araka illa dhalan, na kuona wewe kuuliza maswali huko mtu wa bid'a kapotea. Wa amara bihi, na akaamrisha ule mtu an yukhraja min almajlis, atolewe, akatolewa.
Sasa hii ya Allah kushuka
Unaona jinsi masalafu walikuwa ni wakali kwa watu wa bid'a.
ziko aya zinasema
Kwa sababu Imam Maliki sasa inaonekana sasa tukiuliza maswali hivi tuelewe, tufukuzwe kama Imam Malik sasa alivyomfukuza, tuitwe ni watu wa bid'a. Anawajua ni wale majahamia wakorofi, hawataki haki, wanataka vurugu. Na ukishamjua mtu kama hataki haki ni mvurugaji, mtu anapenda bid'a na mtu wa bid'a, basi usione bwana huku na huku, mtahadharishe. Kama ukishamjua mtu ni mkaidi, ukamjaribu ukawa ni mkaidi, anafanya mambo ya bid'a kwa maksudi, baada ya kumuona na kumtengenezea hoja akakaidika, umfanye kama Imam Malik, fukuzia mbali. Waqala al-Imamu Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, Imamu Abu Hanifa anasema la yanbaghi li ahadin an yantiqa fi dhati llahi bishai, haifai mtu yoyote kutamka kuhusu nafsi ya Allah lolote, bali yasifuhu bima wasafa bihi nafsahu, usileti mapya katika msifu Allah, bali msifu kama gisa amejisifu yeye, yeye amesema yeye ndio na wewe sema. Wala yaqulu fihi biraihi shay'an, kuhusu sifa za Allah usizungumzi kwa rai yako. Tabarakallahu rabbul alamin, katakasika Mola wa walimwengu. Huyu ni Abu Hanifa. Hawa wote walikuwa ni ulamaa wa sunna, kina Abu Hanifa, kina Imam Malik na Shafi'i. Watu wenye wanambidiisha Abu Hanifa wajapatia kabisa, wako mpaka leo shehe, wanasema Abu Hanifa ni mtu wa bid'a. Wallahi bila woga, niko naona video kwenye mitandao ya kijamii huko Arabuni, vijana wamepamba moto. Alhamdulillah, nyumbani hayajaja, lakini yatakujaga nyumbani. Sasa napenda kuja mwisho mwisho, yatakuja hivi nyumbani. Wenye wameshamiri ni watu wa kubidiisha ulamaa wa leo, mpaka wengine wanabidiisha wa zamani. Hayo hayajakuja, alhamdulillah, lakini yasikie tu, siku yatakuja. Sisi haya yanakuwa tushayajua, yakija tu nyumbani tunaanza kutahadharisha, kwa sababu tushayajua pia ameanzia. Eti Abu Hanifa ni mtu wa bid'a, mtu anatamka akida kama hizi. Waqal, akasema tena, man ankara anna Allah azza wa jalla fi sama faqad kafar, atakayekataa kwamba Allah hayuko mbinguni amekufuru, amekuwa kafiri.
Allah
Akhrajahu al-Imam adh-Dhahabi fi al-Uluwi lil-Ali al-Ghaffar, kayaandika maneno ya Abu Hanifa Imam adh-Dhahabi kwenye al-Uluwi. Walamma suila an sifati an-nuzul qala rahimahullah, aliwahi kuulizwa Imamu Abu Hanifa ni namna gani tusifie gisi Allah anavyoshukaga mbingu ya duniani, akasema yanzilu bila kaifi, anashuka hatujui anashuka vipi, anashuka hatujui anashuka vipi. Tazama kwenye Aqidatu Salaf Ashabi alhadith al-Imam Swabuni. وقال الوليد بن مسلم القرشي سألت الأوزاعي وسفيان بن عيينة ومالك بن أنس عن هذه الأحاديث في الصفات والرؤية فقالوا أمرها كما جاءت بلا كيف. Alwalid bin Muslim al-Qurashi anasema nimeuliza ulama wa kisalaf al-Auza'i, hao ni vigogo majabal, milima ya ilmu, zilipokewa hadithi kutoka kwao. Imamu al-Bukhari akaziandika kutoka kwao, Imam Muslim. Hawa ndio dini imetufikia kupitia wao. Watabiina alladhina naqalu minhum anhum. Kwenye mukadima wetu kuna mukadima tunapenda kuwakumbusha watu, ya ayuha rajuna khaira shafa'atin min ahmadin sallu alayhi wasallimu wa ala qarabatihi almuqarrari fadluhum wa ala sahabatihi alladhina hum wattabi'ina lahum biihsanin fahum naqalu lima hafidhuhu minhum anhum. Enyi mnaotarajia uponyo mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msalieni na msalimisheni, muombeni sala na salamu, na bila kuwasahau watu nyumbani kwake ambao fadhila zao zimekadirika zinajulikana, na bila kuwasahau maswahaba zake ambao wao ni wao kwenye fadhila, na bila kuwasahau hawa matabi'i ambao wao ndio wametunukulia dini kutoka kwao ikatufikia sisi, kutoka maswahaba. Al-Auza'i aliulizwa Sufyanu ibn Uyayna, Malik ibn Anas kuhusu hadithi zinazozungumza sifa za Allah na kumuona Allah siku ya Kiyama. Hivi mtu anasema kwamba Allah
Mbingu ya pili ikazunguka, mbingu ya malaika, mbingu ya tatu malaika ikazunguka, na mbingu ya sita malaika ikazunguka, mpaka mbingu ya nne ikazunguka, Arafati mwanzo wa Kiyama,
hana sehemu, hasikii, hana macho, hana mikono, hana miguu. Hivi kweli huyu atakubali kama Allah anaonekana siku ya Kiyama? Hakubali.
na mbingu ya tano, ya sita, na ya saba,
Wakaulizwa hawa matabiin ambao wametunukulia dini katufikia, hizi aya na hadithi zinasema sifa za Allah ni aje?
mbingu ya sambamba
Wakasema amiruha kama jaat, jinsi zilivyokuja ziacheni hivyo hivyo bila kaifi, yani zikubali hivyo hivyo bila kutafuta namna. Akhrajahu al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunna wal-Lalaka'i fi usul al-i'tiqad. Ama maneno tutayapata kwenye sharh sunna ya Imam al-Baghawi na usul al-i'tiqad ya al-Lalakai. Kisha huku chini kwenye reference kuna faida nzuri kwenye hasha amezileta mwandishi Abdullah ibn Abdul Hamid, anasema hafidhahullah, al-kayfu majhul la ya'lamuhu illa Allah, namna ya sifa za Allah zilivyo haijulikani isipokuwa Allah ndiye anajua.
كل ليلة
Wal imanu bihi wajib, kuamini yenye Allah ametuambia kwenye Qur'an na kwenye Sunna Mtume akasema ni lazima, lithubuti al-adilla, kwa sababu dalili zimethibiti. Wa sualu anhu bid'a, kuuliza uliza sifa na namna gisi yalivyo na sifa za Allah gisi zilivyo ni bid'a, hasa hasa ukiwa unauliza kwa sababu ya ubishi. Lakini ukiuliza ujue, tutakwambia hilo halijulikani. Nataka nijue Allah amestawi aje juu ya arshi, tunakwambia halijulikani, alijua Allah peke yake. Ukiendelea uliza hapo, huko mtu wa bid'a. Lianna kaifiyata alistiwa la ya'lamuha illa Allah, kwa sababu namna Allah alivyostawi hajui hilo isipokuwa Allah. Wasahabatu radiyallahu anhum lam yasalu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an al-kayfiyya, maswahaba wakumuulizaga Mtume ni aje Allah amestawi aje, hawakumuuliza. Asi mtu akasema maswahaba inaonekana walikuwa ni wavivu wa elimu, walikuwa wanapenda elimu kushinda wewe. Sasa kwa nini hawakuuliza? Wangeuliza tukajua Allah yuko vipi. Hamna faida. Wenyewe wanauliza mambo ya faida, mambo tuweke kwenye vitendo. Ukijua sio unafaidika nini? Qaulu al-aimma rahimahumullah, amiruha kama jaat. Maimamu wanaposema hizi dalili za kuhusu sifa za Allah ziacheni hivyo zilivyo, fihi raddun ala al-mu'attila, wanawaradi wenye kukataa sifa za Allah. Amiruha, ziacheni, maanake wanazikubali. Wa qawlihim bila kaif, wa qawluhum bila kaif raddun ala al-mumathila, na kusema kwamba Allah sifa zake anazo lakini hatujui zilivyo, wanawaradi wenye kumfananisha Allah na viumbe. Wa maana kalamihim ithbatu maaniha allaiq billahi tabaraka wa taala, maana ya maneno ni kuthibitisha sifa za Allah, kuthibitisha maana ya hizo sifa kama jinsi inavyomstahiki Allah, kama waradat fi nususi alwahyain, kama jinsi ilivyopokelewa kwenye wahi miwili Qur'an na Sunna. Ay la yus'al an alkayfiyya li'adami alilm biha bal tumaru kama jaat, tusiulizi namna Kwa sababu hatujui namna sifa za Allah jinsi zilivyo, tusiulize, hatujui, bali ziachwe hivyo kama jinsi zilivyokuja. Wa hakadha alqawlu fi baqiyati sifati, sifa za Allah zote usitaki kujua aje Allah. Mbona ulimwengu kuna wakati kuna sehemu panakuwa usiku, nyingine mchana, Allah teremka aje? Wewe unauliza unataka nini? Walaysa maanaha ithbataha biduni ma'rifati maanaha, na sio sahihi kwamba tunathibitisha eti masalafu walikuwa wanathibitisha sifa za Allah bila kujua maana yake, sio sahihi. Fahadha madhhabu almufawwidha walmu'attila, hiyo madhehebu ya kusema kama hatujui maana ya sifa za Allah ni madhehebu ya watu ambao ni wajinga, yani hawajui. Ahlu tajhil, Ibn Taymiyyah anapenda kuwaita hivyo ahlu tajhil, hawajui chenye Allah amesema. Pale pia Allah amesema nimemuumba Adam kwa mikono yangu miwili, anasema hatujui maana mikono miwili, hatujui. Mwamjui maana mikono miwili kwenye lugha ya Kiarabu na kwenye Kiswahili, kila mtu anajua maana mikono miwili, wenyewe hawajui. Allah iko juu, iko mbinguni juu ya arshi, wenyewe wanasema hatujui kuwa juu, sio ujinga huo. Na hii ni madhehebu mbaya kuliko madhehebu zingine za kusema, yani madhehebu ya tawili ya kubadilisha sifa zake. Wa fihi ittihamu lirasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi, kusema kwamba hatujui namna kusema kwamba hatujui maana ya hizi sifa za Allah ni kumtuhumu mtume na maswahaba zake sallallahu alaihi wasallam, annahum kanu yaqrauna kalaman la yafhamuna, yani kana kwamba tusema mtume alikuwa anasoma Qur'ani hajui maana yake. Ka qawlihi ta'ala wa huwa as-sami'u al-basir, kama kauli ya Allah, ye Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Maana hu mafhumu, kila mtu akisikia Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona, sisi tunaelewa sio yote maana yake. Wa huwa ithbatu as-sam' wal basar lillahi ta'ala, ni kuthibitisha kusikia kwa Allah na kuona. Walakin duna takifi, lakini bila ya kujua huko kusikia na kuona kuna kwa vipi. Liqusuri al-uqul an idraki ba'd al-mahsusat fakaifa tudriku ma la tudrikuhu al-absar. Akili zetu zina kiwango, zina capacity eh? Kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa hapa ulimwenguni, lakini akili zetu hazividiriki. Una roho wewe kwenye kifua chako, lakini akili haijui ilivyo. Vipi sasa wewe unataka kwenda kujua vitu ambavyo havidirikiwi na macho? La yudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absaru wa huwa al-latifu al-khabir. Ye Allah hadirikiwi na macho, yeye ndio anayadiriki. Waqala al-Imam al-Hafidh Nuaim ibn Hammad al-Khuzai rahimahullah ta'ala, Nuaim ibn Hammad anasema man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafar, atakayemfananisha Allah na viumbe vyake amekufuru. Waman ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafar, na atakayekataa lile ambalo Allah amesifia nafsi yake amekufuru. Walaysa fima wasafa bihi nafsahu wala rasuluhu tashbihan, kitu chochote ambacho Allah amesifia nafsi yake na mtume wake akamsifia Mola wake, sio kufananisha na viumbe. Kuna wale watu ukiwaambia Allah amejisifia hivi kwenye Qur'an, mtume akamsifia hivi, basi unamfananisha Allah na viumbe, sio kufananisha. Rawahu al-Imamu Al-Lalakai, kapokea hiyo Imamu Lalakai kwenye Sharh Usul I'tiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Waqala ba'du a'immati salaf rahimahullahu ta'ala, rahimahumullahu ta'ala, baadhi ya maimamu wa salaf wanasema qadamu al-islam la tathbutu illa ala qantarati at-taslim. Sahih, wallahi ni neno linukuliwe kabisa. Uislamu hauthibiti mpaka kwa kukubali, kwa kujisalimisha. Yani kitu ambacho akili yako haikifikii, wewe unasema mimi nimekubali hivyo, ndio Uislamu. Kinyume na hivyo sio Uislamu, utapeli. Kusema wewe Muislamu mzuri ni taslim. Ewa mimi sikielewi lakini nakubali. Si ndio Allah amesema warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullu min indi rabbina. Wana elimu wanasema tumeamini kwa sababu imetoka kwa Mola wetu.
Innama kana qaula almu'minina idha duu ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum yaqulu sami'na. Waumini wakisikia kutoka kwa Allah na mtume wanasema tumesikia, tumeamini, hata kama tuelewe. Alladhina yu'minuna bilghaib, wanaamini wasioyajua. Hautakuwa Muislamu mzuri kama hauna kile kitu cha mimi nakubali maadamu Allah amesema, kwenye nyanja zote, kwenye akida mtu kuzungumza na kwenye fiqh. Kuna wale watu wanakataa sheria za Uislamu kwa kusema mimi roho yangu haikubali hivi.
Sio
Roho yako haikubali.
sisi tunasalimisha
Mimi unajua bana, sintaweza yote. Kuna watu wako hivyo. Wewe unasemaje? Wallahi neno la salaf la hawa masalaf linukuliwe, qadamu lislam la tathbutu illa ala qantarati taslim. Wallahi mguu wa Uislamu hautothibiti kwako mpaka uwe juu ya kilalo cha kujisalimisha. Mguu wako, mwili wako hautakuwa Muislamu wa ukweli mpaka uwe ujiweke juu ya kilalo. Unajua maana juu ya kilalo? Kwa juu ya kilalo. Maana yake hichi kilalo ndio nakitegemea. Maana yake nimekiamini. Chini pako madhara, pako ni parefu, pana rindi, pana bahari, unapita juu ya kilalo. Maana yake ni sikiweza kikapasuka. Kile kilalo kipasuka, si unakufa. Kwa nini unaamini hicho kilalo? Lakini unaona mtu kabisa anasema mimi naamini nitafika. Unaamini vizuri hicho kilalo kitapasuka, naamini. Na Uislamu ndio hivyo. Sisi tunapandaga ndege hivi, ndege haiwezi kuanguka kweli? Ndege haiwezi kuanguka, inaweza kaanguka mkafa, lakini unapanda ndege na uoga wako wote, unapanda, unatetemeka, unapanda, unafika, unapanda shehe. Naweza kusikia hata kuna ndege imeanguka huko juzi juzi, lakini wewe unapanda, maanake uko juu ya ile ndege, umemwamini yule abiria na wale waliotengeneza ile ndege uliwaamini. Na Uislamu wako uwe hivyo. Ukisikia tu Allah amesema kubali, Mtume akisema kubali, hata kama roho haikubali. Yani vile vile kama ndege, kuna wakati ndege roho haikubali shehe. Sasa pale ndege inataka kushuka, kuna wakati watu wanasumbuka shehe, watoto wanapiga fujo, wanalia. Na wewe kwenye Uislamu ndio hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Mwanamke si hii sielewi hili, amini. Mwanaume kwenye urithi apate sawa na wanawake wawili. Kwa nini sisi wanawake? Inauma hili. Meza ni kama kidonge, meza likubali, likumbatie. Sio uanze kuleta logique, uanze kupinga dini. Talaka iko kwenye mikono ya mwanaume. Kwa nini yeye? Mwanaume anaruhusiwa kuoa zaidi ya mwanamke mmoja, mwanamke hapa. Kwa nini?
قال إمام دار الهجرة مالك
Mwanamke yeye ndo anapewa mahari, hapana mwanaume kupewa mahari, hata kama mwanamke ndiye alimuoa.
إمام
Walipendelea wanawake hapa. Mwanamke akisafiri inabidi awe na delegation maharamu. Mwanamke kweli ni msibu, wanamfaa kama rais. Kwani sisi wanaume hatuna? Wanaume rizieni mambo ambayo dini imewapendelea wanawake ikawapa wanawake, na wanawake ridhieni mambo ambayo dini imewapa wanaume. Ni uadilifu, inagawa kwa uadilifu.
Tafsiri yake
Fanya Uislamu kama ni kilalo, huku chini pako bahari, huku chini kilalo kipasuka mnakufa. Fanya kama Uislamu ndio hivyo. Yaani wewe fanya Uislamu, yani ukisikia kitu cha Uislamu chochote, aya na hadithi, wewe pita tu, hata kama akili yako ikudiriki, pita, sema ni aya, ni hadithi, nakubali. Ukiwa hivyo hautapinga adhabu za kaburi. Ukiwa hivyo hautamkataa Masihi Dajjal kama atakuja. Ukiwa hivyo hutokataa hukumu za kuwapiga mawe wanawake waliozini washaolewa na wanaume pia. Utakubali kama mziki ni haramu, na utakubali sunna za mtume zote.
Hawanyamazi
Utakubali kama ni kweli mwanamke hastahili kufunga iko na hedhi? Na mambo mengi sana ambayo hawa vijana wa kufata akili zao ambazo hazina akili wanapinga kwenye sheria. Chambo cha Imamu Shafii, akili yako iko nafasi penye ikifika ni ndo mwisho, ina mwisho kama gisi macho yako yako na mwisho. Alimamu Shafii amesema hivyo, lakini wahyi hauna mwisho, Qur'an na Sunna havina mwisho, kwa sababu vimetoka kwa yule ambaye anajisifia anasema wasia kulla shay'in ilma, elimu yake inaenea kila kitu. Lakini wewe akili yako jinsi ulivyokuwa mtoto, kuna vitu ambavyo ulikuwa unaamini ndio sahihi, lakini hivi ushakuwa kijana unasema ule ni utoto. Na hivyo kwa kijana, siku utakuwa mzee, kuna vitu vingine utaona ilikuwa ni ujana. Kweli akili kama hiyo ndio inakusababisha uache Qur'an na Sunna wewe. Waqala al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah ta'ala, wa ala hadha daraja as-salaf wa a'immatu al-khalaf radiyallahu anhum kulluhum muttafiquna ala al-iqrari wal-imrari wal-ithbati lima warada min as-sifati fi kitabillah. Hivyo ndio kisema salaf walivyotembea na maimamu waliokuja nyuma yao, waimamu walioongoka, wanakubaliana wote kwamba lazima kukiri, kukubali na kuacha na kuthibitisha sifa ambazo Allah amethibitisha kwenye nafsi yake kwenye Qur'ani wa sunnati rasulihi min ghairi ta'arudin litawilihi, na gisi mtume alivyothibitisha sifa za Allah bila ya kuzibadilisha. Waqad umirna bil iktifai liathari, tumeamrishwa tufate athari zao, walihtidai bimanarihim, na tuongoke kwa mwanga wao. Ibn Qudama kayasema hayo kwenye Lum'atul I'tiqad Alhadi ila Sabili Rashad. Fa Ahlusunnati wal Jamaa, kwa kifupi, kwa kumalizia, watu wa sunna bariuna min madhahib ahli ta'til, wako mbali na madhehebu ya kupinga sifa za Allah, kuwa mbali kutakuwa katika watu wa sunna, watashbih, na kumfananisha Allah na viumbe, tafwid, na kujifanya hujui, hautaki kujua maana ya sifa za Allah. Walhamdulillah, tumshukuru Allah kuwa katika hiyo madhehebu. Alhamdulillah, kuona tumezaliwa katika hii madhehebu kwa wazazi wetu, na nyinyi tumshukuru Allah kwenye jamii zetu na mashehe wetu wanatufundisha hii madhehebu. Kwa madhehebu zingine zinatisha, mnazisikia nyinyi wenyewe kwenye aqida ya Wasiti. Hadhihi hiya aqidatu salafi salih ahli sunnati wal jamaa wa aqwal aimmatihim fi limani billahi taala. Hiyo ndio aqida ya masalafu waliotangulia wema ahli sunna wal jamaa, na ndo maneno hayo ya maimamu wao. Faman salaka maslakahum yakunu multaziman bimanhaji rasuli sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi alkiram radiyallahu anhum ajma'in. Atakaye tembelea haya tumeyasoma, haya tumeyasoma leo, yazingatiwe, yatembelee. Wewe ukifanya hivyo ndio utakuwa kwenye mwenendo wa Mtume sana salamu ziwe juu yake na maswahaba wake wa karimu, Allah waridhie wote. Tumemaliza hapo nguzo ya kwanza ya imani. Inshallah sala nyingine tutaenda kwenye nguzo ya pili ya imani, nayo itakuwa ni
Mitandao ya kijamii
kuamini malaika zake. Inshallah, kuamini malaika zake. Tuache mlango maswali madogo karibu. Imrani upo? Imrani upo?